Mwigizaji kutokea kwenye kiwanda cha filamu hapa nchini Tanzania anaitwa Jacqueline Wolper na mume wake na mitindo anaitwa Rich Mitindo, na mume wake ambaye ni mwanamitindo anaitwa Rich Mitindo. Wameonyesha mjengo wao mpya kabisa ambao wanaumiliki kwa sasa hivi, na wote wawili kupitia peji zao wameweza kuonyesha pia mjengo huu hapo ambao pia ni mjengo mkubwa kweli kweli walioujenga, na ni nyumba ambayo pia ni nyumba ya viwango vikubwa na viwango vya juu kabisa. Moja kati ya jambo pia ambalo limefanya watu wengi kuja kuibuka na kuwapongeza sana kutokana pia na hiyo hatua kubwa ambayo wameifanya. Na Jacqueline Wolper pamoja na Rich Mitindo wana watoto wawili mpaka sasa hivi, mtoto wa kiume na wa kike, ambapo pia wameshare furaha ya kumiliki mjengo wao, wameshare furaha ya kumiliki mjengo wao wote wawili pia kutokana pia na hicho ambacho wao wameweza kujaliwa na Mwenyezi Mungu kwa mwaka wapa wa 2023. Nyumba ambayo pia inaonekana walianza kujenga muda mrefu na mpaka za nyumba hii hapa, na ni nyumba ambayo pia wameanza kujenga muda mrefu na mpaka sasa hivi wameimaliza. Na of course pia Jacqueline Wolper baada ya kuposti hivyo amekuja pia ameshare na mjengo wake tena, ilikuwa ni before kipindi ambacho pia ndio ilikuwa unajengwa, na Rich Mitindo akaenda kucomment na kusema kwamba ni moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinamnyima sana usingizi Rich Mitindo kipindi ambacho pia anapambana. Lakini Jacqueline Wolper akawa ameandika caption yake kwamba thank you 2023 Merry Christmas. Umeona? Maana pia watu wengi sana pia wameweza kupongeza hatua kubwa ya hiki ambacho amekifanya Jacqueline Wolper, lakini pia ni kitu ambacho kimewa inspire watu wengi, na wengi pia wamesema kwamba wamekuwa inspired baada ya kuona mjengo wa Jacqueline Wolper pamoja na mume wake ambaye pia ni mwanamitindo Rich Mitindo. Kwa mfano kama DJ Senorita, yeye ameandika na kwenda kuposti kwamba nilichojifunza kwa Wolper ni time tu ndo kila kitu. Kuzaa ni time, kuolewa ni time, kujenga ni time, alafu kuwa na mtu sahihi, yani mpenzi, ila yote kwa yote ni Mungu, ni kumshirikisha Mungu. Maona? So alichojifunza yeye pia hapo ni kwamba muda ndo kila kitu, na muda ndo kitu ambacho kinamata muda wote, kwa sababu unaweza ukafanya vitu vyote pasipokuwa na wakati sahihi, inamaanisha kwamba huwezi ukavipata. So ni mjengo ambao kimsingi kila mmoja ameweza kupongeza na wengi pia wameweza kuzungumzia swala zima pia la mjengo huu hapo. Lakini licha ya kwamba kuna wengine wamehusisha pia huo mjengo na kiki, kwa sababu pia wanasema kwamba Jacqueline Wolper ni mtu ambaye anapenda kiki, huenda pia kuna jambo ambalo linakuja kati yake yeye pamoja na mume wake. Lakini pia kulikuwa kuna story pale katikati ambazo zilikuwa zimehusisha wawili hawa kubwagana, yaani kuachana kabisa. Sasa baada ya kuposti mjengo huu hapa, nao wamezungumza vitu vyao vya tofauti tofauti. Wapo ambao wamehusisha pia kwamba mjengo huu hapa umepostiwa hivi, labda wote ni kwa sababu ya kiki tu, wala hakuna kitu chochote kile pale ambacho pia kitaweza kuonekana. Kuna wengine wameenda mbali na kuongea kwamba huo ni uongo, ni mjengo wa hospitali ya mkoa afu hivyo. Lakini pia kuna wengine kuna huyu maana comment hapa anasema sasa tutaweka wapi sura zetu mimi na yule dada mwingine jamani, umeona eh? Lakini pia watu wamezungumza, lakini kuna huyu mwingine anaitwa Rabibi amesema mi wasanii wakiposti haya mambo mazuri hata kama sio yao, mi nakuwa inspired hivyo hivyo, na ninaamini inawezekana one day hata mimi nitaishi hivyo, it is possible. Ndivyo ambavyo pia naye ameweza kuandika. Lakini pia kuna huyu anaitwa Official Saunders amecomment kwamba toka aonekane kwenye lile jengo la Masonic pale Posta, mambo sio mabaya, alafu kimya kimya, umeona eh? Lakini pia Joyce Ambikano amesema umeweza, waliokusema wote limewashuka. Ndivyo ambavyo pia na yeye ameweza kuzungumza hivyo. So ni moja kati ya jambo ambalo kimsingi kabisa watu wengi wameweza kulipongeza na juhudi hiyo hapo ambayo pia imeonekana na imewa inspire watu wengi sana baada ya Jacqueline Wolper pamoja na mume wake huyo kuposti mjengo ambao unaonekana wazi kabisa pia ni mjengo ambao pia ni mpya ambao bado haujaanza kukaliwa, lakini pia ni mjengo ambao umekamilika ambapo anytime wanaweza wakawa wanaishi hapo. So imekuwa Ni kitu ambacho pia kimeweza kuibua watu wengi na kuzungumzia pongezi nyingi, labda ni kwa sababu tu na ni kutokana na maisha ya mastaa ama watu wengi maarufu, kwa sababu watu wengi sana maarufu wamekuwa ni watu ambao pia hawazingatii swala zima la ujenzi, na wengi wao wamekuwa wakiishia kuishi kwenye nyumba za kupanga, na mara nyingi sana pia wengi wakiishi kwenye nyumba hizo wamekuwa pia ni watu ambao mwisho wa siku inakuja kugeuka aibu pale ambapo pia inafikia hatua anashindwa sasa kuanza kulipia kodi hivyo. Lakini kwa Jacqueline Wolper pamoja na Rich Mitindo, kitendo ambacho wao wamekifanya pia na kuweza kukamilisha mjengo huu hapa ni moja kati ya pongezi ama ni moja kati ya kitu ambacho pia kimeweza kuibuliwa na watu wengi pia wameweza kukipongeza kutokana na hayo ambayo pia nimeyazungumza. Lakini kama nilivyokuambieni, kuna baadhi ya watu wamehusisha kwamba ni kiki, lakini ni mjengo ambao unaonekana ni mjengo wenye thamani kubwa sana kutokana pia na vile ambavyo wao wanafanya. Na ukicheki pia upande wa comments, kuna comment ambayo pia alicomment Rich Mitindo akasema, of course fedha zangu za China ni moja kati ya kitu ambacho kimekuja kukamilisha huu hapa mchakato na huu mchongo ambao pia umetokea, na nilikuwa ni halali mimi kuweza kukonda na kupungua kabisa. Umeona bana. Licha ya kwamba kuna watu ambao wameichukulia hiyo comment kwamba ni kumjimu mwambafai, kwamba jamaa asingeweza kuzungumza hivyo kwa sababu wote wanaelewa, lakini japo wapo wengine wanasema kwamba ni kama vile tu anaamua kujishtukia akihisi kwamba kuna watu watasema labda yeye hajashiriki chochote na hajahusika chochote katika ujenzi wa mjengo huu hapa. Lakini ukitaka kuangalia, pongezi nyingi sana zimeenda kwa Jacqueline Wolper na wengi wameweza kuwapongeza kutokana pia na maisha ya mastaa walio wengi sana pia hawajawahi kuzingatia swala zima pia la ujenzi, na ndio maana pia wengi wameweza kumpongeza Jacqueline Wolper kutokana pia na hiyo hatua kubwa ambayo yeye mwenyewe pia ameifanya katika maisha haya hapa ambayo pia amekuwa akiyaishi na maisha haya ambayo pia amekuwa akiyafanya. So deals mbalimbali ni moja kati ya vitu ambavyo pia vimepelekea mpaka Jacqueline Wolper kuweza kupata maokoto ya kutosha kabisa pamoja na mume wake, ambapo mume wake yeye ni mwanamitindo, of course fashion designer, anafanya biashara ya nguo, kushona nguo na kudesign watu mbalimbali, and of course pia ni mtu ambaye anakwenda China na kurudi. Lakini Jacqueline Wolper pia tunafahamu yeye maokoto yake anayaingiza kupitia mambo ya mitindo, maduka, lakini pia hata uigizaji. Najua kabisa pia yupo kwenye series mbalimbali ambazo pia amekuwa akiziact. Na moja kati ya vitu ambavyo pia vinamuingizia mitonyo ni pamoja na hivyo vitu, au vipi eh? Na sasa ukitaka kutazama katika mjengo huu hapa, mjengo ambao pia unaonekana ni wa thamani kubwa sana, ni kutokana na jinsi ambavyo pia umedesainiwa na ukubwa wa eneo lililopo, kama ambavyo pia unatazama hapa na kama ambavyo pia unaona kwenye hizi clip, kitu ambacho pia kinaonekana hapa ni ukubwa wa ili eneo ambalo lipo katika kwenye eneo hili hapa na kwenye nyumba hii hapa ya Jacqueline Wolper. Mimi naitwa Mshomari mtoto dada, hii hapa ni Maji.